Inabidi afanye nini? Atumie si mnanipata? Sasa ile siku umetumia fujo, unajua umetumia fujo siku ama mmekubaliana. Hiyo ni fujo usiku wa kuamkia leo. Sasa kwa sababu ulikuwa mmekosana siku tatu nyuma, mfano tatu nne, so asubuhi ikifika kukosana huko kukasidi kabisa. Wakati kuna sidi kabisa, inafika mahali mfanyeje? Mna separate. Umekasirika, bibi anafunganya virako anaenda. Kumbe ile siku mlijuana kuamkia leo alipata nini? Mimba. So bibi anaenda anaishi tofauti na wewe. Maybe aishi kwao, wewe unaishi. So ujue wakati ambapo bibi ametoka na mimba na mjui. Sasa wakati ambapo utasikia mke wako amezaa mtoto, si unajua hata wewe utakuwa na maswali. Obviously baba atakuwa na maswali. Utasikia huyo si wa kwangu. Sisi hatuishi na yeye. Ukumbuke kumbe ile siku alitoka kwa nyumba tayari kuamkia kwa hiyo siku alikuwa amefanya nini? Amepata mimba. So inasemekana kwamba kulikuwa na huo mkanganyiko. Mama wa Tauti na baba wa Tauti hawako wanaishi pamoja wakati ambapo Tauti anasaliwa. So kulikuwa na maswali. Mtu anasema huyu mtoto maybe si wa kwangu. So kulikuwa na hayo mapishano. Wewe unaelewa hii vitu ninavyozungumza, mnavielewa, ikwangi rahisi. Bibi ametoka alafu apate mimba huko alafu asae mtoto, na walikuwa wamekosana, baba ni baba anakubalingi hivi hivi. Ni rahisi baba, si rahisi baba kusema kunawezekana alitoka kwangu na mimba. Atasema mimi hii hata kama tutarudiana hii mpaka twende tu tupimwe tujue mtoto ni wa nani kwanza. Na hata kama hamtarudiana, wewe utasikia maripoti yako. Hiyo mimba hata siwezi kubali sana kama ni yangu, ya kae na mtoto, alee mtoto, mtoto ni wa kwake. Mama na huko anasemaje? Mimi najua nilitoka kwako nikiwa na mimba, maana najijua. Nikihesabu miezi kabisa naona ni wewe. So mama anajua, lakini wewe unaleta siasa. So mambo haya wewe unaelewa wakati ambapo huwa watu wa kitambo walikuwa wanahadithiwa stories zilikuwa na huyu anaambia huyu, huyu anaambia huyu. So kunawezekana mkubwa Tauti aliposaliwa, alipokuwa mtu mzima, mambo haya alihadithiwa. Kuna wale watu ambao ni wa kitambo, nasikia mtu anakuambia Joshua, wewe unajua story yako ya kuzaliwa. Yes. Hii inasimika hapa na nafikiri hapa. Oh, nipe nyingine. Hiyo imekataa moto, imekata moto. Yes, so ni mambo ambayo huwa yanafanyika. Mtu anakuambia wewe wakati ulisaliwa kulikuwa na hii changamoto na kulikuwa na hii changamoto na mambo hayo, naye kumbe mimi hata ningetupwa nje, kumbe ningetupwa, kulikuwa na mapishano fulani fulani. So Tauti hana maana kwamba alisaliwa na dhambi ndani yake. Hapa anazungumzia wakati wa kusaliwa kwake. So kulikuwa na mashaka kuhusu hiyo mimba, ni kama alikuwa atupilia mbali kwamba huyo sio mtoto wake. Baba wa Tauti alikuwa atupilia hiyo mimba kwamba hii sio ya kwangu kabisa. So nafikia umeelezewa na theolojia, soma historia, unasikia hivyo ndivyo inasemekana, hivyo ndio kulikuwa hivyo. So hapa Tauti hakumtaja Adamu, tukisoma mstari wa 2 hakutaja Adamu. So huwezi tumia habari hii kufundisha habari ya dhambi za kurithi. Huwezi tumia habari hii ya Tauti kufundisha habari za kurithi. Maana kuna watu wanasoma hizo hizo habari ya Psalms chapter 51 na hapa akikuhubiria atakuhubiria dhambi ya kurithi kutoka kwa Adamu, kwa mababu mpaka kwako leo. Lakini wanakuwa na misuse maandiko na wanatumia maandiko visivyo. Haleluya. Kwa leo tutafikia pale. Muda umekuja, tumeanza late sana. So haya tu tukomee pale, tutaendelesha. Tutamalizia Sunday kidogo ambayo imebaki, tutamalizia Jumapili. So nakushukuru kwa ajili ya muda wako. Kristo amekubariki sana sana sana. Kristo amekubariki, wewe ni mbarikiwa. So tusimame.